Na uvuvi wa samaki kwa kutumia mitumbwi asilia ni moja ya changamoto inayokwamisha maendeleo ya kiuchumi kwa wavuvi kutokana na mitumbwi hiyo kushindwa kustahimili wakati hali ya hewa inapobadilika na kuwa na upepo mkubwa, hatua inayowalazimu kupunguza kasi ya uvuvi. Hayo yamebainishwa na kaimu katibu wa zoni ya tatu wavuvi na wauzaji samaki katika soko kuu la Feri jijini Dar es Salaam, Suleiman Mluge, katika mahojiano maalum na Channel 10. Mluge ametoa ombi kwa serikali kuwawezesha kwa kuwapatia mitumbwi ya kisasa ambayo itaweza kutumika muda wote bila kujali mabadiliko ya hali ya hewa katika bahari, jambo ambalo litasaidia katika kukuza vipato vyao. Akizungumzia hali ya upatikanaji wa samaki katika soko la Feri, Bwana Mluge amesema si ya kuridhisha, lakini kwa kuwa samaki hutokea katika masoko mbalimbali na kuletwa sokoni hapo, basi bidhaa hiyo inaonekana si adimu sana katika nyakati zote, huku akitoa angalizo kuwa endapo samaki wanaouzwa sokoni hapo wangekuwa ni wale wanaovuliwa katika eneo hilo pekee, kungekuwa na uwezekano wa kuwa na idadi ndogo zaidi.
Kipindi upatikanaji wa samaki sio wingi zaidi kama kipindi kile kilichopita. Sababu kubwa, upungufu wa samaki inategemea na upepo. Kipindi cha upepo na vuma kwa mwingi zaidi. Sasa wavuvi wetu wale wavuvi wanakwenda kuvua bado wana uvuvi wa kutumia boti za zamani za asilia za mbao. Hii ndio inasababisha, kwa sababu havina uwezo wa kupambana na upepo mkali wa baharini. Kama hata baadhi ya wavuvi wanakwenda hawaendi mbali sana kwa samaki, waenda jirani tu kwa kuogopa upepo.